Sasa hivi kwenye status yako ya mahusiano niliona moja kati ya interview zako juzi kati ukisema kwamba tayari uko in love again. I'm in love again. I'm in love again. Kwanza labda tujue ni kweli na kama ni kweli ni kwa kiasi gani uko makini sasa hivi, labda pengine yasijitokeze yale ambayo yalijitokeza awali. Itatokea tena hiyo kama ambayo ilitokea kipindi kile kwamba utakuwa uko busy na relationship kiasi kwamba ukasahau hata career ambayo imekufanya Watanzania wakufahamu?
Sijui natafuta neno zuri ya kusema, lakini kwa sababu pia ukisema niko makini, ina maana unatengeneza kwamba yule mtu mwingine amekuja kuharibu au vipi. Unajua mimi kusema kweli siko makini. Siko makini. Mimi ninaishi, ninapenda sana, ninajitoa kwa mtu wangu ninapompenda. Siko makini, ila tu ambacho nakiombea kila siku ni kwamba wapate watu sahihi. Yaani hata huyu ambaye anakuwepo awe ni sahihi, kwa sababu akiwa sahihi hata kuelewa tu. Kama unataka kurudi zako kwenu ufanye media tour, ufanye nini, inabidi akuelewe na akusupport. Kwa hiyo katika kipengele cha umakini siko makini, ila tu umakini wangu ni kwenye kuchagua tu mtu ambaye atakuwa sahihi kwangu. Lakini akishampata siko makini. Zile bamba hata mimi nilikuwa nawaza aziimbe msanii wa kike. Lakini tulipofika studio nikawa namwekea zile nilivyoziweka, wakina Tita akasema, ah, unasemaje? Yaani hizi zitoke afanye mtu mwingine? Hapana.
Lakini najua Darassa ni mwanao kabisa ile kindakindaki. Ushikaji wako Darassa ulianzaje?
Ushikaji wangu na Darassa ulianza 2011. 2011 wakati nimetoa Nikikupata ile nini, nimeshinda tuzo nini, niko msanii na nimetoboa, akanichekigi kwamba nimpigie chorus. Unaona, cheki nipigie chorus. Nilikuwa kwenye lebo kipindi kile bado. Sasa lakini nilikuwa niko kwenye harakati za kutoka kwenye lebo. Na lebo yangu nilikuwa najua wako strict kidogo, wangemuuliza wewe nani, vipi vipi. Yaani ingekuwa ngumu kidogo kuqualify kwa sababu alikuwa hayuko popote. Lakini mimi niliposikiza ile demo yake aliyonipa, nimesikiza maskani na washikaji zangu wa mtaani ambao niko nao, ambao wananijua, tunasikiza nao. Da, jamaa anaweza mwanangu, jamaa anaweza, sikati tamaa ile.
Yeah.
Ah, mshikaji anaweza bwana. Ah, kama vipi tumsupport, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikamwambia Darassa, bwana sikiliza, lebo itakusumbua kwa sababu niko kwenye lebo, lakini mimi nataka nikusupport. Kwa hiyo nipe kama mwezi miezi miwili hivi nimalizane kwanza na mkataba wa lebo, niwe free afu nitaifanya. Kweli jamaa kasubiri nini, nikamalizana na lebo, nikamwambia bwana niko tayari. Tukaenda kwa Maneke, tukarekodi, nikajikata. Akaja akanipigia, bwana nimepata push kidogo ya kufanya video na Elin, alikuwa anaitwa Erin Epidu yule jamaa.
Yes.
Basi Showbiz Defined.
Showbiz defined.
Kwa hiyo mimi nikaibuka pale set nini, tukapiga video. Basi nikajikata tena. Video wimbo ukatoka ukahit. Mwaka uliofuatia tuko kwenye tuzo wote. Mimi unakuwa mwaka wangu wa pili kwenye tuzo nashinda, yeye unakuwa mwaka wake wa kwanza mpata nomination msanii bora anayeshikikia. Kwa hiyo kutokea pale ushikaji ukawa umeshakuwa ushikaji. Baadaye na akatoa ngoma zake zingine, matuma yale manini huko mbele, mpaka tumekuja kukutana tena kwenye tour, ananisikizisha Maisha na Muziki. Nikamwambia huu wimbo mimi na idea naweza kumwekea mtu afanye, lakini nafikiria afanye msanii wa kike. Unaona? Zile bamba hata mimi nilikuwa nawaza aziimbe msanii wa kike. Lakini tulipofika studio nikawa namwekea zile nilivyoziweka, wakina Tita akasema, ah, unasemaje? Yaani hizi zitoke afanye. Kwa kifupi, Show Off ndio wimbo mkubwa kwenye career yangu kuliko nyimbo zote kwenye digital platform.
Really?
I swear.
Kuliko hata simu.
Kuliko hata simu, kuliko mwe mashine. Mpaka Darassa kuwa executive producer wa Flamingo, project yangu ya Flamingo. Mimi nilikuwa natoa EP ya nyimbo 4. Umeona, Darassa kanipigia simu. Unajua muziki saa nyingine ni imagination. Ni ile vision nakuwa nayo. Kanipigia simu kaniambia, wewe Pizzo wapi? Nikamwambia niko mjini. Ibuka maskani mwanangu kama uko free. Natembea na wewe yani sasa hivi sijui mwezi wa ngapi yani tunasafiri kwa sababu alikuwa katikati alisafiri sana. Alikaa Kenya miezi mingi sana, South Africa pia muda mrefu. Natembea na wewe kichwani muda mrefu sana mwanangu, hebu njoo mwanangu, unafanya nini? Nikamwambia mimi natoa EP, artwork hii hapa. Kaniambia sitaki kusikia chochote kwanza katika ulichofanya. Mimi na idea yangu nataka tufanye. Tumpigie Aba, nataka beats 2 kwa Aba, tumpigie Stukiza, nataka beats 2 kwa Stukiza, nataka ufanye wewe.
Title tuandike, na tafuta songwriters nao hawa hapa, tunaandika nyimbo zako. Kaambia lakini ungesikiza na hizi nazotoa. Hizo tutasikiza baadaye. Tufike nusu ya project ndio tusikize. Nikamwambia sawa. Unaona, so hivyo tumerekodi ile project. Umeona, ndio hivyo zimetoka Show Off hapo, imekuwa very successful.
Yes, kabisa.
Imefika Spotify, imefika zaidi ya milioni 1 stream Spotify peke yake.
Yeah.
Kwenye digital platforms zingine. Yaani kwa kifupi, Show Off ndio wimbo mkubwa kwenye career yangu kuliko nyimbo zote kwenye digital platform.
Really?
I swear.
Kuliko hata simu.
Kuliko hata simu, kuliko Moyo Mashine. Unaona, kwenye global space Show Off ndio wimbo mkubwa kuliko zote.
Yeah.
Kwa hiyo alafu inafuatiwa na Moyo Mashine, alafu inafuatiwa na Anatuliza Boli.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo nyimbo nyingine kama I'm in Love, TikTok imefanya vizuri sana na inaendelea kufanya vizuri sana. Kwa hiyo unaweza kuona matunda ya zile